Hujambo, karibu kwa darasa letu la leo. Jina langu ni Abdulkarim. Sawa, makinika. Now here we have at the hotel. Hotelini, hotelini ni at the hotel. Hotel, hotel, hoteli. Hotelini, at the hotel. Sawa, at the hotel. Now here we have two people, A, B. Yani hapa kuna watu wawili, A na B. So A went to the hotel to inquire about the rooms. So the rooms. So let's listen to their conversation. Habari za jioni. Habari za jioni. Ningependa kujua kama kuna vyumba bure. Habari za jioni. Ningependa kujua kama kuna vyumba bure. Habari za jioni. Ningependa kujua kama kuna vyumba bure. Sawa, vyumba bure ni vyumba bure, empty rooms. Vyumba bure. The waiter or the receptionist there is mhudumu, B, ba, mhudumu, replying to him. Subiri dakika moja. Subiri dakika moja tu. Subiri dakika moja tu. So when you want to tell someone to wait for a moment, you can just say subiri dakika moja tu, or some people usually say dakika moja tafadhali, dakika moja. When someone just say dakika moja, it's a moment please, but dakika is a minutes. So it just imply the same. So when you are busy, maybe someone is calling you and you are talking to a friend, so you can excuse your friend by just saying dakika moja, dakika moja, then you receive your call. Sawa, dakika moja, dakika moja tu, sawa, dakika moja. Then A saying sawa, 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 okay, sawa, okay. And then Ba, after confirming if there is empty rooms, he replies, ndio, tuna vyumba bure. Unataka chumba aina gani? Ndio, tuna vyumba bure. Unataka chumba aina gani? Ndio, tuna vyumba bure. Wewe unataka chumba aina gani? Aina gani? Eh? Aina, we have double rooms, we have single rooms. So aina, those are aina types. Sawa? Unataka chumba, you want a room. Unataka chumba aina gani? Sawa sawa. Then this one asking, una chumba cha watu wawili? Una chumba cha watu wawili? Una chumba cha watu wawili? Eh? Chumba. Mtu person, eh? Mtu mmoja, watu wawili, watu wawili. He's asking, una chumba cha watu wawili? Sawa? B anasema nini? B anasema ndio. Ndio. A, swadakta. Nitachukua hiki. Swadakta. Nitachukua hiki. Swadakta is just a phrase that is used to imply yani you're agreeing with something. When something is just correct, is agreeing with what you want, you can say swadakta. Swadakta. Some people say sadakta. Okay. Okay, this is the first part of the lesson 3 at the hotel 3. So this is at the hotel 3A. So we'll talk about 3B in the next lesson, where this person is asking about the prices for those rooms. Sawa, asante sana, kwa heri, kuwa na wakati mwema. Sawa, kuwa na wakati mwema. Wakati mwema. Sawa, kwa heri.